Kijana ambaye anaishi na wazazi wake, lakini inasadikika kwamba akili yake haiko vizuri. Kwa aliweza kumpiga babake kwa kutumia mikono yake nguvu, mikono na miguu, akawa anamkanyaga kanyaga, lakini baadaye mama yake akatoka nje kuomba msaada wamsaidie. Lakini kuna jirani ambaye ni jirani akawa anapita, akafika pale, kufika pale kuingia, akakuta yule mzee amelala yuko chini.
Naelekea nyumbani nikamkuta mama wa mtoto anapiga makelele, anaomba msaada. Anasema jamani, naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidie. Simoni kampiga baba yake, yuko ndani amelala. Mimi nikamuuliza mama, nini shida? Akaniambia Simoni kampiga baba yake. Basi nikawa nimeingia ndani. Kuingia ndani kulikuwa hakuna mtu ndani, nikamkuta mzee kwenye corridor, kweli alikuwa amelala chini. Lakini niligundua kwamba amezimia. Nikachukua kanga nikawa endelea kumpepea. Baada ya kumpepea pepea kama dakika 10, 12 hivi, akashtuka kidogo akawa anakoroma. Nikatoka nje nikaomba msaada wa bajaji, sababu kulikuwa hakuna gari pale kiwanjani. Nikaomba msaada, kuna kijana wa bajaji akawa amekuja pale, tukasaidiana, tukambeba mzee, tukampakiza kwenye bajaji, lakini mzee alikuwa hajitambui wala nini. Kijana huyu ni mara nyingi, sio mara moja, kama mara tatu mara nne mimi nimeshapokea kesi, mamake anakuja kushtaki kwamba mimi Simoni kampiga baba yake, Simoni kanipiga mimi.
Tuhamie huku, wakina mama wakiwa wameondoka, lakini pia tuje na mikeka hapo, tuje na mikeka.
Alifikwa na mauti usiku wa Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 7 2024 saa 5 usiku katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya kutokana na shambulio la mwili kutoka kwa mwanaye mwenye changamoto ya afya ya akili.
Mrefu ana tatizo hilo la akili. Sijajua lilimwanza lini, lakini kwa historia walivyonisimulia kama nilivyokuwa napeleleza ni kwamba toka alivyomaliza form 4, baada ya kumaliza form 4 alikuwa vizuri tu, lakini baada ya kumaliza form 4 ilionekana alikuwa na juhudi sana, alikuwa na akili shuleni, lakini baada ya kumaliza kutoka matokeo yakawa sio mazuri, na ndio pale alipoanza kuchanganyikiwa.
Tunawakaribisheni sana kwenye familia. Sasa hivi najua tunapitia kwenye kipindi kigumu, lakini kupitia faraja zenu basi tunaamini hiki kipindi tutakimudu na tutashinda, kama alivyosema mchungaji hapa kwamba aliyeshinda ni mwana kondoo. Naamini na sisi tutashinda kupitia nguvu yenu pia.
Kesheni mkiomba, kwa maana hamjui siku wala saa. Uwe mojawapo kati ya wale wanawali waliojiandaa, ambao taa zao zilijaa nini? Mafuta. Kwa namna pekee tunajaribu kuangalia kwa nini leo tumechelewa hata kuianza ibada. Taarifa tulizipata ndio, lakini tumezipata mapema. Leo ni Dominika. Makanisani watu walijaa kwenda kumwomba nani? Mungu. Lakini kwa namna ya pekee mwingine unaweza kujiuliza hapa, je, ulianza na Bwana kwa kwenda kusali leo? Aya, hakuna nemo. Basi kwa namna ya pekee tunaalikwa sisi, tumeumbwa kusudi tumjue Mungu, tumpende Mungu, tumtumikie Mungu na mwisho tufike kwake wapi? Mbinguni.